Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Ndugu waandishi wa habari, kwanza awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kuweza kutupa kibali cha sisi sote vijana wa Kitanzania. Leo tumekutana katika siku muhimu tukufu ya kubadilishana mawazo kama vijana wa Kitanzania. Lakini pili, niwashukuru na niwapongeze ninyi waandishi wa habari kwa kuweza kuitikia wito huu siku ya leo ili tupate fursa ya kuendelea kupaza sauti zetu juu ya masuala mbalimbali yanayohusu nchi yetu na maendeleo ya jamii yetu. Ndugu waandishi wa habari, kimsingi jambo kubwa lililotusukuma tuombe kufanya mazungumzo na waandishi wa habari ni kuweza kuzungumzia kwa maslahi mapana ya Watanzania wote bila kujali itikadi zao, bila kujali dini zao, sera zao, rangi zao, lakini bila kujali ukanda wala tofauti nyingine isiyokuwa ya muhimu katika msingi wa utaifa wetu. Jambo linalohusu mjadala wa leo ambao hivi karibuni kulikuwa na mjadala mkubwa unaohusu mapendekezo ya kuridhia makubaliano kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Dubai kuhusu ushirikiano wa kiuchumi na kijamii kwa ajili ya uendelezaji na uboreshaji wa utendaji kazi wa bandari nchini Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, tangu mjadala mzima wa jambo hili lilipoanza, huku watu wengine wapinzani maskini ya Mungu wa maendeleo ya taifa letu ya Tanzania walijaribu kulazimisha jambo hili lichukue mwelekeo hasi, ikiwa kuna jambo muhimu ambalo ni la msingi sana, wao hawajalipa nafasi yake kwa uzito unaostahili. Na si jambo lingine, ni uamuzi wa kipekee, na sitokosea kusema ni uamuzi wa kihistoria uliofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuweka wazi na kupeleka mapendekezo hayo kwa wananchi kupitia chombo chao cha uwakilishi ambacho ni chombo cha Bunge. Ilikuwa ina maana gani? Ili Watanzania kwa hali zao mbalimbali wajadili, wachambue kwa hali ya kuboresha, kurekebisha na kukosoa ili hatimaye tupate kitu bora zaidi kilichotokana na ushirikishwaji ulio wazi. Kwa hakika ulikuwa ni uamuzi wa aina yake. Kwa wengine, kwa umri wetu, hatujawahi kuona jambo kubwa la namna hiyo ambalo hatimaye litaweka msingi wa kuwepo kwa mkataba wa uwekezaji mkubwa kwa ajili ya kuendeleza na kuboresha utendaji kazi wa bandari nchini Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, mbali ya kwamba wananchi tumejadili kwa nia ya kushauri, kuboresha na kukosoa kupitia kwa wabunge wetu huko jijini Dodoma bungeni, pia Watanzania walioko ndani ya nje ya nchi, kwenye usafiri wa umma, kwenye vyombo vya habari, vijijini na mijini, masokoni, vitongojini na kwenye maeneo mbalimbali waliweza kupata fursa ya kutoa ushauri, kuboresha na kukosoa ili tujue namna gani tunaweka umma wazi juu ya masuala yanayohusu taifa letu. Ndugu waandishi wa habari, na sisi hatukuwa nyuma. Tulipata wasaa wa kujadili mara kwa mara kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ambao ni WhatsApp, Jamii Forum, Telegram, Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, TikTok na kila mahali ambapo mijadala inaweza kufanyika, lakini sina uhakika tuna kwenye nyumba za ibada. Ndugu waandishi wa habari, kwa muktadha huo ndio maana sisi tunasema uamuzi wa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan umetugusa sana sisi kama vijana na kama Watanzania wote. Kila siku rais huyu ameendelea kuonyesha kuwa kiongozi msikivu, ikizingatiwa huko nyuma kulikuwa na malalamiko kadha wa kadha, ushauri na ukosoaji kwa nini serikali haipeleki mikataba inayohusisha uwekezaji mkubwa kwa maslahi mapana ya nchi bungeni ili umma wa Watanzania upate fursa ya kujua na kushiriki maoni katika taifa lao. Kwa hakika hii imejidhihirisha kwamba ukomavu katika uongozi, umahiri na umakini wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo basi, tunampongeza kwa namna anavyoendelea kutafsiri kwa vitendo ilani ya CCM ya 2020-2025 ambayo kwa eneo la utawala bora, utawala wa sheria na madaraka kwa wananchi imesema wazi, nitanukuu. Ilani ya CCM imesema wazi kuwa CCM italazimika Itazisimamia serikali zake ili kujenga jamii yenye ari na uhuru wa sheria za nchi. Maana yake ni kwamba kupitia uwazi, uwajibikaji, mapambano dhidi ya rushwa, ushiriki wa wananchi katika mapinduzi ya uchumi unajumuisha na mambo mengi mengi, watu wanapata nasaha. Hiyo ilani ya CCM imeelekeza. Mbali na hivyo, waandishi wa habari, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, ameonyesha kwa dhati, kwa kauli na vitendo kuwa yeye ni mwanademokrasia. Narudia tena, ameonyesha kwa kauli ya hali ya juu sana kuonyesha udemokrasia ulio makini kwa mambo mengi yanayoendelea kuyaruhusu katika taifa letu. Uongozi wake umekuwa ni mahiri, anawasikiliza wananchi wake, akithibitisha kwa kusema na kutenda. Hii inaonyesha mara kadhaa Mheshimiwa Rais ameendelea kusisitiza kuwa yuko tayari kusikiliza, kupokea maoni, kushauriwa na kukosolewa, lakini kwa hoja, si matusi. Ndugu waandishi wa habari, kwa kumalizia, tunawataka wanasiasa waliofilisika hoja, wanaoendelea kubeza maendeleo ya taifa hili yanayoendelea kufanywa na rais wetu, kuhakikisha wasitumie udemokrasia aliyoonyesha Mama Samia vibaya kwa kuanza kuvuruga amani ya taifa letu, kwa kuondoa utulivu wa nchi yetu na kusababisha taharuki yenye hofu kwa taifa letu, pamoja na kupewa fursa na Mheshimiwa Rais ya kukosoa na kushauri. Hivyo ni wasihi wa Tanzania kwa sauti kali kabisa, Watanzania wote kama wameshindwa kumheshimu Samia kama ndiyo nembo ya taifa letu, kama wameshindwa kumheshimu Samia kama ndo mama wa taifa hili, basi wamheshimu mama kwa utu wake, basi waheshimu kwa kupitia hofu ya Mungu, wamheshimu kama ndo amiri jeshi wa taifa hili, ili tuendelee kupata mambo mazuri kwa nia aliyoenda kuionyesha. Mbali na hivyo, ni wasihi tena Watanzania wote wenye mapenzi ya dhati kwa taifa letu, wenye mapenzi mazuri kwa nchi yetu, waendelee kumuunga mkono rais wetu na serikali ya CCM anayoiongoza, kwani amedhihirisha katika maeneo mbalimbali yeye ana uwezo wa kutuongoza. Sababu nyingi anazo amedhihirisha za kutuongoza. Uwezo na nia ya dhati kama Mtanzania mwenzetu ameuonyesha katika kuhakikisha kusikiliza kero mbalimbali za Watanzania. Niwaombe sana Watanzania, tuendelee kumuunga mkono rais wetu, tuendelee kuwa na hofu ya Mungu. Sisi wenye umri mdogo kama sisi tunamchukulia Rais Samia kama mama yetu, basi tuheshimu hata ule utu wake, tuheshimu kama ni mwanamke wa taifa hili aliyeweza kuweka historia kubwa katika taifa hili. Tuendelee kumuunga mkono ili maendeleo yaendelee kuja kwa kasi. Kwa hivyo basi niseme na kwa kumalizia, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Lakini tupe mwongozo Mungu, utusaidie vijana tuwe na mawazo chanya, Watanzania wawe na tafakuri chanya katika kuhakikisha wanalisaidia taifa letu kupiga hatua za kimaendeleo, na tuendelee katika kuimarisha masuala mbalimbali ya kiuchumi. Kwa hayo niseme, waandishi wa habari, Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kunisikiliza.